Okay, asanteni sana na ninawashukuru tena siku ingine ambayo tumekutana katika hii studio ya Amani Aura TV. Ninashukuru Mungu kwa nafasi ambayo amenipatia tena tuzungumze na wewe. Leo jambo ambalo ningependa tuzungumzie ni ya kwamba you have repented. Kweli umejisalamisha ya kwamba unataka kumtumikia Mungu, amekusamehe kwa yale ambayo ulikuwa umemkosea. Lakini je, ninakuuliza kwamba katika hiyo kurepent ambayo umerepent, umesasa umejisalamisha kwa Mungu ya kwamba umetubu na uko jirani, na uko na jirani yako pale kwa plot, uko na jirani yako kule nyumbani, uko na washirika wako wenzako hapo kanisani, umeenda katika ule mmoja ambaye ulimkosea ukamuomba msamaha, kwa hiyo kutubu ambayo umetubu, kwa hiyo kurepent ambayo umerepent, wewe umeamua kwamba kweli umeshaamua. Yes, umeamua, that's good, congratulations. But unapojichunguza kweli uko sawa? Sababu wewe umeamua kweli, you have repented, yes, it's very true, okay, but bado uko na mshirika pale kanisani, ulikuwa umemsengenya, umemuongelea mambo yasiyompendeza Mwenyezi Mungu, na ili hali at the time you have repented on that church, umeenda, have you gone to that person ukamwambia, "My brother, my sister, kuna venye ilikuwa mimi na wewe, lakini sasa nimeshaamua, nimekuja tukunywe chai pamoja, nimekuja tusameane"? Labda pale kanisani hata ulishaongelea kuhani wako, umeshafungua roho yako, sababu huyu ni mtu ambaye unamuona, unaweza muendea na ukamwambia, "Ai, my brother, kuna hii hali yenye nilienda wrong, nikakusengenya, nikakuwekea, nikakupaka matope yenye si yako, hadi washirika wakajua, hadi watu wa nje wakajua." Umeenda ukamua, unamuona huyo, usingojea ati ya kwamba utamuomba na Mungu akusaidie sababu umemsamehe ndani ya roho yako. We have some of the things tunafaa tunazifanya physically. Umeenda pale kwa madhabahu umetubu, umeenda kwa madhabahu pale umeamua mwanzo mpya, lakini huyo mtu ambaye ulikosana naye bado mnaangalia ile macho ya nini? Ya chuki. Hadi pale kanisani kuhani wako hauna heshima kwake, kuhani wako hauna heshima, sababu yeye ni mtulivu, sababu mmezoeana, umechukua ile kiwango cha kuzoeana venye unaweza zoeana na evangelist kanisani. Umepatia kuhani wako heshima? Kuhani wako umempatia heshima? Unaambia kuhani akupake mafuta, unataka kuwa kama yeye. Je, hiyo mafuta ambayo unataka kupake, hiyo anointing, unataka kuwa kama yeye, umemheshimu vya kutosha? Unafanya jinsi ambavyo Biblia inatuhimiza? Yale maandiko ambayo umesoma kwenye Biblia, sheria 10 za Mungu unazifata? Unazifata hizo sheria 10 za Mungu? 10 Commandments unafata? Ama bado uko katika ile category ya kudanganywa? Katika hiyo utajiri wako hautaki kumheshimu kuhani wako. Ninakuuliza, je, ndiyo umetubu, lakini ukijichunguza uko sawa? That's question you must ask yourself all the time. Serious question. Serious question you must ask yourself that kweli nimeamua, yes. Lakini ndo ile Mose tuko naye kanisani, nilimuongelea, nilimpaka mafuta matope kanisani yenye kweli mimi najua ndani ya roho, as from your heart hakufanya. Naweza enda kwake nikamwombe msamaha?
That's what God needs. Lakini wewe unasema umetubu, na ilhali yule Mose pale kanisani haujamtafuta, mkakae chini mkaombane msamaha. Eh? Tufange namna gani wanadamu? Tufange namna gani? Situhubiri injili ya ukweli, tuimbe nyimbo za gospel za ukweli zinazomfurahisha Mwenyezi Mungu. Si wewe mwenyewe jichunguze, wakati rapture inakuja itakupata katika kiwango kigani? Usiangalie ya Mose, usiangalie ya Kevo, usiangalie ya Kulundu. Wewe mwenyewe jiangalie yako. Safari ni yako wewe mwenyewe. Wakati Yesu anapokuja atakupata umekaa katika kiti gani? Wewe unashinda ukichunguza Mose, maisha yenye anakaa ndani, unashinda ukichunguza Mose akipita, lakini wewe mwenyewe umesahau kujichunguza. Umesahau kukaa chini ujiulize serious questions on yourself. Alafu wewe unashinda ukiimba umeokoka. Wokovu ni wako wewe na Mungu wako, lakini wewe mwenyewe sasa unatembea ukijigamba kwamba umeokoka. Jiulize ya kwamba katika kwa Mwenyezi Mungu uko sawa? Muhuri wa Mungu unapopigwa uko ndani, na Yesu atakupata ukiwa katika hali gani? Jambo la kwanza, unapotaka maisha yako katika huduma yako iende mzuri, jaribu juu na chini ukaheshimu kuhani wako. Kuhani wako. Jaribu juu na chini ukaheshimu kuhani wako, na Mungu ataweza kukupatia kile kipawa ambacho ako nacho, ile anointing ambayo ako nayo unapohitaji. Wanadamu, tuamkeni, kaa chini, jichunguze, jua kwamba maisha yako si maisha ya kuhani wako, maisha yako si maisha ya yule mshirika mwingine, maisha yako si maisha ya yule mwingine. Maisha yako ni wewe, ni yako na Mungu wako. Hata wacha watoto wako, oh my God, wacha mke wako, wacha bwana yako, ni yako wewe mwenyewe. Unajiandalia barabara utakayopitia unapoenda kwa Baba aliye juu mbinguni. Anakuja, anakuja kesho, anakuja for the next 1 hour, anakuja for the next second. Atakupata uko katika njia gani? Oh my God. Atakupata kama uko katika njia gani? Jiulize maswali, kwa neema ya Mungu atakupatia jibu. Na bila kusahau, nazidi kuwakumbusha tu ya kwamba jambo la kwanza ndani ya maisha yako unapoamua wokovu, kitu cha kwanza, heshimu kuhani wako. Kitu cha pili, jifunze kuomba kila siku. Kitu cha tatu, usikose kusoma Biblia. Kitu cha nne, usikose kutubu. Usikose kujali wengine, na Mungu pia atakujali. Mungu pia atasimama na familia yako. Mungu pia atakupatia amani ya moyo usiku na mchana. Asanteni sana na Mungu aweze kuwabariki. Kwa majina bado ni mimi yule yule tu MK Aura. Nimeokoka, nampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Nampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Ikiwa ndani ya Amani Aura TV. Search pale YouTube Amani Aura TV, itakuletea mafundisho yangu na Mungu ataweza kukubariki. Asanteni sana. May God bless you. Kwa wale ambao wananifuatilianga na wale wanga wana comment, Mungu awapatie amani na Mungu Awafungulie chochote ambacho mnahitaji, msiai ng'ang'ana tena, sababu Mungu mwenyewe akatuambia katika kitabu cha Yohana Mtakatifu 14:14, akatuambia vizuri ya kwamba neno lolote mtaniomba kwa jina langu nitawapea. Tena akarudi pale katika kitabu cha Mwanzo 18:14 akauliza ya kwamba mnashinda mkibambaika, ni neno gani lililo ngumu la kunishinda? Ikapatikana hakuna. Ni sisi wenyewe tunakosanga tumaini, tunakosanga amani ya kuamini ya kwamba siku na wakati itakuja kutimia na Mungu ataweza kufanya nini? Kutenda. Asanteni sana na Mungu aweze kuwabariki. Mimi ni yule yule tu, nitabaki kuwa ule ule tu hadi siku zangu za mwisho hapa duniani.